Wananchi hapa Ruben na wasalimu hamjambo. Mimi naitwa Kaka Jos, wengi wananijua kama Geoffrey Odhiambo na nikiwa mkazi wa Mukuru kwa Njenga. Niseme pole kwa kupoteza mzee wa miaka mingi, Chairman Mwendwa, ambaye alituacha juzi. Sasa kuna mjadala ambayo imekuwa hapa ambayo mimi ningependa kuguzia kidogo kabla niingie kwa mambo ya nyumba za affordable. Mambo ya compensation ya vijana wale ambao walikuwa kwa barabara wakati ule, hata sisi tunajaribu sana ifanyike, ila hatungependa ikuwe ni kitu ya mazoea. Hatungependa kwamba unajua, ukiambiwa utakuwa unalipwa, ukienda maandamano ukiumia unalipwa, itakuwa ni jambo la mazoea. So tunataka serikali wakati inatoa hiyo compensation ipeane kwa njia ambayo haitakuwa inafanya watu wanaenda kwa barabara kwa sababu ya kutaka kufaidika. But hiyo mswada ningependa wabunge wajaribu vile wanaweza, pamoja na hiyo mahakama kuhakikisha vijana wamepata compensation, ndio viongozi wasitumie vijana katika mambo ya maandamano. Sasa turudi kwa upande wa nyumba za bei nafuu. Mimi ni mmoja kati ya wale watu 1080 ambao walipata zile nyumba za affordable ambazo ziko kule upande wa Rodie.
Hapa ni Bunge la Mwananchi wazee.
Na pia katika hiyo harakati niliweza kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti ama ukipenda vice chair. Mimi ni vice chair wa Settlement Executive Committee. Wakenya wenzangu, nataka niwaambie kitu moja. Tunaelekea Vision 2030. Na katika Vision 2030 ambayo iliandikwa na mwenzetu ambaye ni mbunge wangu wa zamani, ambaye ni waziri wa zamani wa Vision 2030, Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya, tulikubaliana kwamba kufikia 2030 kila mtu atakuwa anaishi kwa makao bora. So the government is trying to eradicate slums, na hii kazi inafanywa kupitia kwa kitu inaitwa slums upgrading. Tuko na mashamba mara mbili, kuna mashamba ya public na kuna mashamba ya private. Sasa zile mashamba zote za public ambazo watu wanaishi ndani, serikali imeamua sasa inataka iwajengee nyumba ambazo ni za kisasa. Nimesikia propaganda zinatembea, oh, hizo nyumba ni nyumba ambazo hazipeani kwa watu wa kawaida. Hizo nyumba, by the way, mimi nikiwa chairman pale, hakuna mtu ako pale wa nchi nyingine. Watu wako pale wote ni wa Kenya na hakuna pale tajiri. Hiyo nyumba ni wale watu tulifanyia enumeration pale Riara, na enumeration tulifanya kwa kila mtu ambaye tulipata kwa nyumba. Kwa hivyo wale watu wanapata hizo nyumba ni watu wako na hii kadi. Hii inaitwa unique card. Hii inaitwa unique card. Hata hii ni ya mtu amepoteza, tunajaribu kumtafuta kwa sababu hii kadi ukiwa nayo wewe uko na nyumba. Na hizi nyumba za Mukuru zinapeanwa kwa kila mtu ambaye anapata mshahara chini ya shilingi 20,000. Tafadhali, ukienda ku apply nyumba, hakikisha your monthly income is below 20,000. Na hiyo ndio kitu imefanya watu wengi wamepoteza nyumba. Ukitaka nyumba ya Boma Yangu, unaingia katika tovuti ya Boma Yangu, na pia tuko na ile star 832. Ukiingia pale through e-Citizen utapata nyumba. Kuna vitu ambazo unafaa ukuwe nazo ukitaka hiyo nyumba ya Boma Yangu. Ukuwe na KRA PIN, ukuwe na tax compliance certificate TCC, ukuwe na M-Pesa statement, M-Pesa statement ya miezi 6, ukuwe umefungua eCitizen, ukuwe uko na Gmail. Hizo ukiwa nazo utapata ile nyumba. Una upload kwa cyber, unapata nyumba ya Boma Yangu. Alafu watu wale mnataka one bedroom, two bedroom, hizo nyumba ziko. Una apply tu nyumba, unapata nyumba. Hii mwezi president anaenda kupeana nyumba 45 nini 4500 4536 zinapeanwa hii mwezi. Kesho tutakuwa Citizen TV asubuhi kuanzia saa 4. Wale ambao mtakuwa pale mkiangalia, mtazame vizuri. Kama nitaweza fika nitafika, na kama sitapata nafasi nitatuma my chair lady akuwe pale. Tutakuwa pale asubuhi, msikize vizuri, mjue ni njia gani tunaweza kupita tupate nyumba. Kuna wale watu hawakuhesabiwa, na hiyo ndio kazi yangu. Settlement Executive Committee, ile kitu tunafanya, we are the bridge between government and you guys. Kwa wale watu hawajapata nyumba, hatukuhitaji mtu yoyote hapa kukosa nyumba. Kama hukuhesabiwa kwa nyumba, nitafute na usinipee pesa yoyote. Nitakurecommend kule kwa serikali kwamba huyu wakati tulikuwa tunahesabu watu hakukuwa karibu, na ndio tuende mpaka kwa nyumba yako tuangalie kweli uko na nyumba Riara, kwa sababu enumeration ilifanywa Riara, sehemu inaitwa Riara Sep.
Kwa hivyo kama hukuhesabiwa bado uko na chance. SEC tunaangalia mtu mwenye hakuhesabiwa. Nikienda kumalizia, mnisikiza sana watu wa bunge la Reuben, bunge la Mwananchi Reuben. Tufanye siasa. Siasa ni mzuri. Hata mimi msimamo wangu haujulikani. Na mimi sio mtu wa kusema two term. Mimi nasema kazi bila break. Kwa sababu gani? Hii ni two term, hiyo ni siasa hiyo, tena hiyo ni kuviolate law. Hakuna rais anafaa kuishi kwa uongozi two term. Hiyo ni kuviolate what? Sheria ya Kenya. Rais anakaa kwa kiti miaka ngapi? 5. Na mnamtoa ama aendelee? Mimi kitu nataka ni kazi bila break. So kitu nataka niseme wenzangu, tuondoe siasa kwa uongozi. Tuondoe siasa kwa mambo ya maendeleo. Tuondoe siasa kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu jengo kama hii kwa hapo juu ya boma yangu, hizo nyumba ziko hapo. Hizo ni nyumba za wananchi tafadhali. Ni nyumba zimejengwa kwa ajili ya wananchi. Tusiweke siasa pale. Sasa ukienda pale Mukuru Estate, rais wa huko ni William Ruto. MP wa huko ni William Ruto, MCA ni William Ruto, Women Rep ni William Ruto, mpaka senator ni William Ruto. Kwa nini nasema hivyo? Rais alitupea ufunguo, tukaingia pale. Hakuna mbunge yoyote ama MCA amekuja akasema sasa kwa sababu rais alipeana ufunguo na mimi wacha niwapatie sukari ama blanketi. Tumeingiza siasa kwa mambo ya maendeleo. Nyumba zimejengwa kila mahali. Nyumba za Machakos, ndugu zangu Wakamba wako hapa. Nyumba za Machakos zimeisha. Watu wa nyumbani Lurambi, abandu bingo abandu barulango pande wa Kakamega Butere. Tsinzu tsingo ilya tsiawere. Nyumba za Lurambi zimeisha. Haya, watu wa Nanyuki kule Laikipia nyumba zimeisha. Rais amepeana nyumba kule Homa Bay. Nyumba ziko kila mahali, constituencies zote. So watu wachukue. Na lengo ya hizi nyumba, kwa nini tulileta hizi nyumba? Ama ni kwa nini serikali hizi ilileta hizi nyumba? My friend, nataka uamkie asubuhi pale Rodie, uone wale wa jamaa wanaingia site kufanya kazi. Hizi nyumba zimeleta ajira. Watu zaidi, maelfu ya watu wanafanya kazi pale. Hii bodi ya Affordable Housing Board ni bodi mpya kabisa, imetokea, ni bado ni mtoto. Hiyo bodi saa hii imeajiri over 1000 people wako pale wanapata pesa. Haya, ukikuja pale mtu kama mimi na wengine ma security guard na wale wengine wako pale, hao watu wameajiriwa wanafanya kazi. Kitu ile tunataka tuangalie, tuondoe siasa, tufikirie mambo ya maendeleo, lakini ikifika 2027 tafadhali tusiconcentrate kwa president na tusahau huku chini, kwa sababu huku chini ndio tunafaa tuangazie zaidi.
Kuna swali.
Uko na swali?
Karibu na mic.
Asante sana. Mimi nilikuwa nauliza, umefanya vizuri, umekuja, lakini hujatuelezea juu kama sisi wenye tuko hapa, kwa sababu pale Affordable House kuna cleaner, kuna caretakers. Sasa kama sisi vijana wa hapa tutafanya aje kupata hiyo kazi?
Asante. Nashukuru sana kwa hilo swali. Saa hii pale Mukuru Estate boma yangu tunaanza kutengeneza kitu inaitwa Estate Committee ambayo itahakikisha vijana wa hapa wanapata kazi. Saa hii kama mko na CBO, CBO ikuwe ni ya cleaning, mko na CBO ya garbage collection na hizo zote, naomba mlete barua zenu, kwa sababu saa hii tunaangazia wale ambao wako pale. Security ndio tumesema hatuwezi peana watu we cannot manage our security ourselves. Hiyo tutaachia watu kutoka nje. Lakini mambo ya cleaning tulipata barua kutoka kwa watu wa Nuru wanatoka hapa Reuben. Tuko na ingine ya vijana hapa wanajiita Ambitious. So kama ni mambo ya kazi ya pale estate tunapeana kwa uwazi, na watu wa Reuben mko na bahati kwamba mradi imeletwa nyumbani. So kazi ziko, muapply kazi. Hiyo nyama ni kubwa sana, hiyo sehemu ni kubwa sana. Saa hii hiyo kiwanja tunaenda kupeana hizo nyumba 4500 na kuna kazi ya cleaning na kazi zingine ziko hapo. Alafu kumalizia, kwa sababu najua Wakenya wako hapa. Hii kiti ya president tuliitafuta miaka mingi. Mnakumbuka 2027?
Venye hizo nyumba zinapeana. Unajua huku tunalipanga rent ya 2,000. So ungetuambia rent ni pesa ngapi? Tuone kama inaendanisha na maisha yetu.
Sawa sawa. Nyumba za affordable. Nyumba zote mpaka 2 bedroom. Hakuna nyumba iko, nyumba zote ziko below 7000. Wacha niongelee ile nyumba yenye iko ready. Nyumba ya bed sita.
Nyumba ya bed sita inatoka shilingi 3900, 3000.